Mikono yangu, kwenye hii mikono yangu, popote ilipofungwa, popote inapotumika, inatajirisha wengine, inanufaisha wengine. Leo naita ile damu kwenye hii mikono, kwenye hii mikono, kwenye hii mikono, sasa hivi, sasa hivi, nguvu ya chuma ulete, nguvu ya uharibifu, nguvu ya kutapanya, nguvu ya madeni, nguvu ya umaskini, itoke kwenye hii mikono. Rudia hivyo hivyo. Mikono iliyobarikiwa, naiongelea mikono ya rohoni na mikono ya mwilini, nguvu ya rohoni na nguvu ya mwilini, uwezo wa rohoni na uwezo wa mwilini ambao umezuiliwa. Ewe mfanyabiashara, ewe mfanyabiashara,
Vifungo vya kuzimu, vifungo vya kichawi, vifungo vya maagano, vifungo vya baba mchawi, mama mchawi, vifungo vya bibi mchawi.
mchawi uliyeshikilia mikono hii, uliyoshikilia mikono hii,
Innocent kokote uliko, Innocent nakuita kokote uliko, Innocent.
mikono hii kwenye madeni makubwa sana, hajawahi kulipa. Kuna mtu unateseka na deni la mwanamke fulani. Kuna mwanamke fulani alikukopa fedha fulani, hajakukopa tu fedha, alichukua nguvu ya mafanikio yako kwenye mkono wako wa kulia hapo, kwenye mkono wako wa kulia. Ndio maana unasikia kuna kitu kinaumaga katikati ya mkono wako wa kulia, kwenye kiganja hapo, kwenye kiganja hapo. Leo nafanya operation, leo nafanya operation, leo nafanya operation, nasema nafanya operation, nasema nafanya operation, nachomoa hicho, nachomoa hicho, nachomoa hicho, nachomoa hicho kwa huyo mama, kwa huyo mama, kwa huyo mama, kwa huyo baba, kwa huyo kijana, nakichomoa.
Njoo kwa njia ya mapango, na kutoa kwenye mapango, na kutoa kwenye mapango, na kutoa kwenye mapango, kutoka kwenye makaburi.
Biashara ya hela. Makonde anakuuliza nianze chai nianze mkate. Makonde hajazoea chai afu nampa chai na mkate. Inabidi aulize nianze chai nianze mkate. Kwenye kula anze nini? Ngoja basi nikae. Wewe mbona umeingia ndani yake? Mbona mbinafsi wewe? Basi mimi naingia ndani yako wewe. Kwani nikiingia ndani yako itakuweje? Wewe umeingia ndani ya mwanangu, na mimi nataka niingie ndani yako. Hilo linawezekana liwezekani? Nakuuliza. Hebu tuongee kwanza. Usiponijibu mimi nachagua mimi. Niingie ndani yako nisiingie? Mimi nataka hivi. Wewe umeingia ndani yake unaongea kupitia mdomo wake. Na mimi kule ulipo nataka niingie ndani yako, nianze kuongea, nijitambulishe ndani yako mimi Askofu Mathias. Kama upo kwenye nyumbani pale nianze kuongea na watoto wako na familia yako, askofu naongea ndani yako. Itakuwaje kwani nikiingia ndani yako? Mambo yataharibika. Naingia usiponizuia. Niingie? Haya sema. Basi nikae nje ya huyu, juu yake. Hapa pakufai. Sogea hapa basi. Sogea hapa. Hapo si hapafai. Twende kupeleke kule mbele kule. Kule patakuwa panakufaa. Twende kule mbele.
Jamani, mimi Mama Halima. Mimi Mama Halima.
Biashara inaenda kuharibika. Hiyo biashara inaenda kuharibika wewe mchawi. Wewe mchawi. Achia mikono yake. Nakujia kwa jina la Bwana. Nakujia pale kwenye madhabahu yako. Nakujia pale kwenye chumba chako. Nakujia pale nyumbani kwako. Nasafiri nakuja pale. Nasafiri nakuja pale. Nakuja kwa jina la Bwana. Nakuja kwa jina la Bwana. Naenda kuiharibu nguvu yako. Naenda kuharibu chanzo cha nguvu zako. Naenda kuteketeza.
Enyi majini, enyi maimuna, enyi mapepo katika jina la Yesu.
Leo naachia ile mikono. Unaachia ile mikono. Mfanya biashara wa fedha. Unakopesha. Unabadili pesa. Unakopesha. Unakopesha fedha kichawi. Kijiji hicho. Na nionaga nakuja maeneo haya, si ndio unikaribishe? Leo nakuja hadi kwako kabisa.